Ministers wetu, viongozi wetu wa ushirika na kila mmoja wetu kwa kufika siku ya leo, na nitawaletea neno kwa dakika ambazo zimebaki, na ninajua Bwana atawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia, ama ningependa kuzungumzia kuhusu vile Mungu anavyopigania watoto wake. Vile Mungu anavyopigania watoto wake. How God fights for his children. Na minister utapewa microphone ili tuweze kutusomea maandiko, na tutaanza kusoma kitabu cha Exodus chapter 2 na tutabarikiwa na Bwana. Exodus chapter 2. Tusome kitabu cha Exodus chapter 2 na tunaweza kusomewa kuanzia verses 23 na Mungu atatubariki. Exodus chapter 2. Dhama, ibuku rĩa Thama iko tu pale karibu na Genesis. Ukifika Genesis, Exodus iko hapo tu. Naweza kutusomea
Thama 2 twambĩrĩrie 20, 20,
20, 23 hapo.
twambĩrĩrie 23. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ maingĩ mathira mũthamaki wa Misiri agĩkua, o nacio ciana cia Isiraeli igĩcaya nĩ ũndũ wa ũkombo. Nacio ikarĩraga, nakĩo kĩrĩro gĩacio gĩkaiguo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkombo ũcio. Nake Ngai akĩigua mũcayo wao, agĩkĩririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa aarĩkanĩire na Iburahĩmu, o na Isaaka, o na Jakubu. Nake Ngai agĩkĩbaara ciana cia Isiraeli, agĩitĩka kũrũmbũiya ũhoro wacio.
Alafu unaweza kutusomea kitabu cha First John, marũa ma Johana o harĩa thutha biũ, karibu kitabu cha Ufunuo. Kuna kitabu inaitwa, kuna barua za Yohana. Naweza kutusomea First John chapter 5 verses 4. First John chapter 5 verses 4.
Nĩgũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩaciarirwo nĩ Ngai nĩgĩtoragia.
Gĩciarĩtwo nĩ Ngai. Rudia tena.
Okay. Nĩgũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩgĩtoragia ũhoro wa gĩkuũ thĩ, wa gũkũ thĩ. Naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwitũ.
Bwana asifiwe. Biblia inasema, asante minister. Biblia inasema kwamba First John verse 5 verses 4 kwamba for whatever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Bwana asifiwe. Kĩrĩa gĩothe Bible ya Gĩkũyũ ĩrauga nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ, naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Bwana asifiwe. Unajua siku ambazo tunaishi, ukiangalia vizuri kulingana na vile Biblia inatufundisha, na ukijaribu kuangalia siku ambazo tunaishi, katika kitabu cha Matthew 24 kuna neno ambalo Yesu alifundisha wanafunzi wake ama aliwaelezea kuhusu siku za mwisho, na akawaelezea vile kutakuwa. Na neno moja ambalo Yesu alisema pale ni alisema kutakuwa na mambo ya njaa, kutakuwa na mambo ya vita, na anasema kwa sababu ya challenges ama shida za siku zile za mwisho, upendo wa watu wengi utapoa. Hebu kumbusha jirani yako, upendo wa watu wengi utapoa. Bible ya Kiingereza inasema the love of many will wax cold. Unaona? Kwa hivyo, kwa sababu ya changamoto za siku hizi ambazo tunaishi, unakuta kwamba upendo wa watu wengi umepungua. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba kunayo njia tunayoweza kutumia tukaweze kushinda hata kuitwa zaidi ya washindi katika siku ambazo tunaishi. Na ndiposa Yohana akaandikia ile kanisa akawaambia kwamba whatever is born of God overcome the world. Kile chote kilichozaliwa na Mungu huwa kinashinda ulimwengu. Na kile ambacho kinashinda ulimwengu Ni imani yetu. Ndivyo Biblia ya Kikuyu imesema. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kinaweza kutusaidia kama kanisa na kila mmoja wetu kushinda ni kumjua Mungu. It is the knowledge of our God. Bwana asifiwe. Kwa sababu hili neno linatuambia kwamba halisemi kwamba tutashinda. Ukiangalia kitabu cha Exodus, ile minister ametusomea Exodus chapter 2 verses 23, Bible imesema kwamba wana wa Israeli kulikuwa na mfalme kule Misri. Baada ya yule mfalme kufa, wana wa Israeli unajua walienda pale Misri kwa sababu ya wakati ule wa Jacob, baba yao. Wakati kulitokea njaa na shida, wana wa Israeli wakaenda kule Misri na wakamkuta Joseph alikuwa na tawala kule. Kwa hivyo wakakaa pale miaka mingi. Na ikafika pahali Joseph akakufa kulingana na vile Genesis inatufundisha. Alafu wakati Joseph alikufa, kukakuja mfalme mwingine ambaye hakuwa anawajua. Hivyo ndivyo kitabu cha Exodus chapter 1 kimetanguliza. Kwa hivyo yule aliyekuja akawafinyiria, akimahinyiriria na akimaoppress. Bwana asifiwe. Na Bible inatuambia hapa chapter 2 kwamba wana wa Israeli wakamlilia Mungu, magikaira Jehova, wakamlilia Bwana kwa sababu ya ile slavery ama ile shida waliokuwa wanapitia ya kuwa slaves katika nchi ya Misri. Na Bible imetuambia kwamba Mungu alisikia kilio chao. Na jambo la pili Bible inasema ni kwamba he remembered his covenant, akakumbuka agano lake na Ibrahimu na Isaka na nani? Na Yakobo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu kimoja kinafaa kutusaidia kama kanisa, ni mtu kujua Mungu wake. Everybody should know God. Na kumjua Mungu kwa njia ya neno lake, na pia kwa kila siku unapoendelea na maisha yako unafaa uwe una involve Mungu ili uweze kutembea na yeye, ujue Mungu vile ako na vile anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si maandiko huwa inatuambia kwamba Mungu alimfundisha Musa, he taught Moses his ways, si ndio? Wana wa Israeli walikuwa wamejua matendo ya Mungu sana kuliko njia zake. Na ningekuhimiza kama Mkristo, ukitaka kuenenda vizuri, ukue kama Musa vile unavyojua, jua kuwa jinsi Mungu anavyo, the way of God. You need to know the ways of God. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama Musa hangejua njia za Mungu, ingefika pahali hata yeye akose kuongoza Israeli vizuri katika safari yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo kitu cha kwanza ningetaka kusema, kama vile unaweza kutusomea kitabu cha Daniel chapter 11 verses 32. Tusomee kitabu cha Daniel chapter 11 verses 32. Kitabu cha Daniel kiko tu hapo, ukipita vitabu za manabii, pita tu hapo akina Jeremia na Isaia utaipata hapo. Kitabu cha Daniel.
Nao andũ arĩa mendaga gũthũkia kĩrĩkanĩro kĩu gĩtheru-rĩ, nĩo agathahia makĩria, amagucĩrĩrie na ndeto cia wara. No rĩrĩ, andũ arĩa magakorwo moyaine na Ngai wao nĩo makagĩa na hinya makĩria na mekage maũndũ ma ũcamba.
Na pia unaweza kutusomea John chapter 8 verses 31 and 32. Johana inyanya, Injili ya Johana 8 verses 31 and 32.
Tondũ ũcio Jesũ akĩĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ, inyuĩ mwatũũra o mwĩtĩkĩtie uuge wakwa, mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩmũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro wa ma ũmũkũũre ũkombo-inĩ.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hili neno Yesu anasema kwamba tondu ũcio Jesu akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, unajua hawa si watu ambao hawakuwa wamemwamini, they believed in Jesus. Sasa Yesu alikuwa anawaambia kwamba nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Akasema kwamba inyuĩ mwatũra o Mwĩtĩkĩtie uge wakwa, mũrĩ arutwo akwa kũna. Mkiendelea kumniamini, nyinyi ni wanafunzi wangu kamili, nanyi mtajua ukweli, nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro ũrĩa wa ma ũmũkũũre ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe. Kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kukusaidia katika safari yako ya imani, na ni kujua ukweli. Unajua kujua ukweli ni kama nuru. Unajua wakati jua linakuja asubuhi, ama kwa mfano wakati tuko na mkesha hapa, wakati stima zimeakishwa, giza inafanya nini? Inatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Ama wakati jua linaangaza asubuhi, ile giza yote ya usiku, hata kama kulikuwa na mawingu usiku na giza ilikuwa kubwa sana, lakini wakati jua litachomoka, giza yote inafanya nini? Inaondoka. Bwana asifiwe. Nalo neno la Mungu tunapoelewa na tunapothibitika katika msingi wetu, twahandwo wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, Bible inatuonyesha kwamba tutajua ukweli na ukweli utafanya nini? Utatuweka huru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uhuru wako na kuendelea kwako kunalingana na ukweli ambao unafanya nini? Unauelewa. Bwana asifiwe. Ndiposa Yesu akaambia wanafunzi ama Wayahudi waliokuwa wanamwamini kwamba inyuĩ mwatũra o mwĩtĩkĩtie uge wakwa, mũrĩ arutwo akwa kũna. Mkiendelea kuniamini, nyinyi ni wanafunzi wangu kamili, nanyi mtajua ukweli, kwa sababu ukweli unakuja kwa kuendelea, sio kwa siku moja. Huwezi sema kwa sababu umeokoka ukae pale. Lazima uendelee kufundishika katika kanisa vile tumekuja, katika ushirika, hata katika wewe mwenyewe kujitafutia neno na kusikiliza neno. Biblia inasema kwamba ukifanya hivyo utathibitika vizuri na utajua ukweli, nao ukweli utafanya nini? Utakuweka huru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ambazo tunaishi ni siku ambazo kila mmoja wetu anafaa kuchukulia kukua kwake, your spiritual growth inafaa kuwa your responsibility. Aya, pia huyo mwingine na lugha ya mama kama anaelewa Kikuyu mwambie gukura gwaku gwa kiroho wina kauigĩrĩrĩki fulani. Bwana asifiwe. You have a responsibility for your spiritual growth. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha kwanza kinaweza kutusaidia kama kanisa ni kwa wakati tumeweza kuelewa neno la Mungu, kama vile hili neno lilituambia tulipokuwa tunaanza pale Exodus 2. Ahadi ya Bwana ilikuwa kwamba Waisraeli watatoka katika utumwa. Kwa hivyo wakati walimlilia Mungu, Mungu naye alikumbuka ahadi yake na Abraham, si ndio? Akatumana msaada wao. Na ukiangalia pia katika neno la Mungu katika 1 John 5:4 inasema kwamba imani yetu ndani ya Kristo Yesu, hiyo imani peke yake ni kitu ambacho kimetupatia nini? Ushindi. Mwathani agocwo. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo unafaa kuregister in your heart ama kuandikika katika moyo wako na mawazo yako kwamba mimi ni mwaminio. Biblia inasema kwamba imani niliyo nayo ndani ya Kristo imenifanya nini? Mshindi. Kwa hivyo unapopigana vita, upigani vita kwa sababu unataka kushinda. Already wewe umeshinda. Bwana asifiwe. Wewe kazi yako ni kuenforce, ni kusema hili lazima halifai kuwa hivi, linafaa kuwa hivi, kwa sababu already wewe umeitwa na maandiko, wewe umeshinda. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua hilo neno kwa hiyo njia, nataka uangalie kitabu cha Warumi 8 ili niweze kumaliza hiyo point. Unaweza kufungua Biblia yako katika kitabu cha Warumi 8 uone vile Paulo alivyokuwa anaongelesha kanisa. Kitabu cha Warumi 8 tunaweza kusomewa kuanzia verses 31. Warumi 8 kuanzia verses 31. Bible inasema nini? Romans chapter 8 from verses 31.
Tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũ ũngĩhota gũtũtuma ũthũ? Ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake mwene-rĩ, tiga o kũmũruta aamũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe-rĩ, Agĩtũheete ũcio, angĩkĩrĩrĩria atĩa gũtũtuga na indo iria ingĩ ciothe?
Bwana asifiwe. Umesikia vile Paulo anasema, tukiuge atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ rĩ, nũ ũngĩgĩtũtuma ũthũ? Ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake we mwene rĩ, tiga akĩmũruta, tiga kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe rĩ, agĩtũrehere ũcio rĩ, angĩkĩrega atĩa gũtũtugaga na indo iria ingĩ ciothe? Bwana asifiwe. Unasikia vile Paulo anasema, if God is for us, who can be against us? He who did not spare his own son, but he gave him up for us all. How come he will not give us all the other things that we need? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unafaa kujua kwamba katika safari yetu sio kwamba hakuna challenge. Ambia rafiki yako ama neighbor yako hivyo, sio kwamba hakuna challenges. Sunday iliyopita tulisoma maandiko tukaona kwamba wakati wa Abraham kulitokea njaa. Njaa ambayo inaweza kuwa kali kwa sababu inaweza fanya mtu atoke nchi yao aende katika nchi nyingine, kumaanisha ilikuwa serious. Bwana asifiwe. Wakati wa Isaac tuliona kwamba kulitokea njaa nyingine, si ndio? Katika Genesis 26 tuliona kwamba kulitokea njaa ambayo ilifanya Isaac aende katika nchi ya Wafilisti na Mungu akamwambia asiende Misri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio kwamba watu wa Mungu hawana challenges, lakini tuko na assurance ama tuko na ahadi katika maandiko. Na unajua Mkristo, mtu akiokoka, kwa mfano Mama Kareithi, uhubirie mtu aokoke alafu mwambie shida zako zote zimeisha. Umemwambia ukweli ama umemdanganya? Tidakona thina gathina ona kamwe. Mundu ucio ni wamwira makando na mwira ma. Akiendaenda katika safari atasema kwa nini napatana na haya na ninaamini Mungu. So unafaa ujue kama Mkristo kunaweza kuwa na changamoto katika safari. Na ili wewe kama Mkristo, ili uweze kuchukulia mambo ya ushirika wako na Mungu serious. Ndio maana huwa tunasema Mkristo lazima akuwe na wakati wa kila siku wa kuomba, wa kusoma neno, wa kwenda ushirika wakati wa ushirika. Si kwa sababu ni sheria tunawekea watu, lakini unafaa uwe na msingi mzuri ili wakati changamoto zinakuja unaweza kufanya nini? Kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Paulo aliambia kanisa la Waefeso kwamba katika Ephesians 6:10 kwamba be strong, iweni na nguvu ndani ya Bwana mkisaidiwa na uwezo wake. Gĩai na hinya thĩinĩ wa Mwathani mũkĩhotithagio nĩ kĩ? Ni ũhoti wake. Hii uwezo wa Bwana utakuja katikati yetu, kama vile tumekutana siku ya Jumapili, tunaomba pamoja, tunasifu Mungu pamoja, tunashiriki pamoja, na pia wakati wewe mwenyewe umepata nafasi ukiwa nyumbani ya kutenga wakati wako wa kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ili kusikuwe na mmoja wetu ambaye ataachwa nyuma. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuchoka ni kwa mwanadamu. Unaweza kuchoka, unaweza kupatana na vita kali, lakini Biblia imetuambia nini? Kama Mungu wako upande wetu, ni nani anaweza kuwa kinyume chetu? Minister, unaweza kuendelea hapo chini kidogo, vile pale ulikuwa umefika. Kama umefika 33. Hiyo Romans chapter 8. Unaweza kusoma hiyo verses nyingine, verses 33. Tuko Romans chapter 8, tuendelee kutoka hapo verses 33.
Atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai ethuurĩire-rĩ, nũũ ũngĩona ũndũ angĩmathitangĩra? Githĩ ti Ngai mũmatui athingu? Nũũ ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristũ Jesũ wakuire o na makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, o na nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra?
Bwana asifiwe. Sasa fikisha hapo niseme kwamba Biblia inasema kwamba Yesu ndiye huwa anatufanya wenye haki na ndiye aliyetufiria msalabani. Si ndio Biblia imetuambia hivyo? Na Biblia inatuambia vizuri katika verses 33 kwamba atiriri, andũ arĩa Ngai ethurĩire rĩ, nũ ũngĩhota, nũ ũngĩona ũndũ wa kũmathitangĩra? Kwa sababu mashtaka ni mengi. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mashitaka ni mengi ambayo yanaletewa watu wa Mungu. Hata wakati huu ukiangalia kwa mitandao, najua mnaona, siwezi elezea sana. Utaona mashtaka ni mengi kwa watumishi, kwa Wakristo. Mashtaka yanatoka kila pahali. Hata kwa watu ambao hawajaamini wanatushtaki. Mashtaka yanatoka kila pahali. Lakini Bible inasema kwamba atiriri, andũ arĩa Ngai ethurĩire rĩ, nũngĩhota sorry, andũ arĩa Ngai ethurĩire rĩ, nũ ũngĩona ũndũ wa kũmathitangĩra? Githĩ ti Ngai mũmatui athingu? Nũ ũngĩhota kũmatua ehia? Kwa sababu dunia ingependa na watu wangependa kukutoa katika imani, wakuambie kwamba hata hiyo wokovu yako hatujaielewa vizuri. Ukiwa kijana watu wanatilia shaka wokovu wako. Lakini nilisema jambo la kwanza ni kumjua Mungu. Lakini Yesu mwenyewe kupitia mtumishi wake Paulo aliambia hili kanisa kwamba mimi ndio nilivyofanya wenye haki, nĩ ndamutuire athingu. No ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristo Jesu we wakuire na makĩria akĩriũkio aume kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu kimoja unafaa ukataane nacho, ndugetikire gũtuĩrwo cira nĩ shaitani na andũ. Bwana asifiwe. Simama na ahadi ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno limetuambia kwamba Yesu alikufa na akafufuka akatufanya wenye haki. Kwa hivyo kama wewe umeamua na unamfuata Mungu na Mungu amekusaidia, umemfuata, umeachana na njia za uovu, usikubali shetani akuletee mashtaka ama wanadamu akuletee mashtaka akukuonyesha kwamba haustahili. Bwana asifiwe. Kwa mfano niseme hivi, tuseme umezoea kusoma neno kila siku kama dakika 30 ama 1 hour, umezoea kuomba dakika 30 ama 1 hour kila siku. Siku moja labda umechelewa kusoma neno. Kuna mtu anatokaga kwa nyumba akiwa amehukumika sana, hata hajui siku yake itakuwa namna gani. Hiyo sio jambo la kufanya uhukumike. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba umefanya vizuri kukosa kuomba vile umezoea, lakini hilo jambo halifai kufanya imani yako sasa useme kwamba mimi hata sijui kama leo nimesimama vizuri, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Yesu ndiye ametufanya wenye haki, na bidii yetu na matendo yetu haiwezi kufanya tumfikie Mungu, lakini ni Kristo ambaye ametuokoa. Kwa hivyo kitu ambacho unafaa kufanya ni wakati ukipata nafasi utakuwa na wakati wa kuomba na wakati wa kusoma neno, si ndio? Kwa hivyo usijihukumu, unashinda na hukumu ndani ya moyo wako badala ya kushinda na moyo ambayo ni wa ushindi. Nimuranyita na ndĩrauga rũciũ ndũkahoe, na ndĩrauga ndũgokĩre ũtukũ kũhoya kana mũthenya ũcio ũngĩ, lakini kitu ambacho kinafanyika labda unakuta kwamba hujafanya ile routine umezoea, si jambo la kukutoa kwa imani yako. Bwana asifiwe. Unafaa kusimama ujue Yesu alikufanya mwenye haki, na zaidi ya yote anatuombea. Ndio maandiko imetuambia hapo verses 35, 34 mwisho kwamba ututhaithanagĩrĩra. Kwa hivyo Jesus is our intercessor, anatusaidia. Kwa hivyo ukiwa na mawazo kama hayo utakosa kujihukumu. Unajua kwamba hata kama nimekuja nimeomba hapa kanisani, bado niko na msaada mwingine zaidi ya vile ambavyo nimeomba. Kwina ũrĩa ũrathaithanĩrĩra, na kwina ũrĩa ũhete hinya, na kwina ũrĩa ũhete ũhoti. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Verses 35, hebu tumalizie hapo, hebu endelea kidogo.
Nũ ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora?
Bwana asifiwe. Si unasikia Paulo anaambia kanisa waziwazi? Si unasikia vile anaongea waziwazi? Anaambia kanisa ni nini kinachoweza kututenganisha na nini? Na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu. Anataja mambo ambayo hata wewe ukiangalia labda huwezi kosa moja, si ndio? Kwa sababu anasema kwamba anga nĩ kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora. Ukiwa Mkenya unaweza kosa kwa hiyo kalisti kweli? Kama umeishi hii country miaka zaidi ya 20, si unaweza kuta hapo kuna kitu moja umepitia siku moja ama Nilikuja kukutia moyo ili siku ya leo usikufe moyo useme kwamba hata sioni kama ninasaidika, hata sioni kama nina make progress. Ujue kwamba Biblia inatuambia kwamba mambo haya yanaweza kuwa pale, lakini hayafai kutenganisha na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Nataka tusomewe verses 37. Tusomewe verses 37.
No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtooria tũrĩ atoria.
1, 2. Tusomee tena from verses 37 hivyo.
No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtoria tũrĩ atoria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu nĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua, kana wa gũtũũra muoyo, ona kana araika, kana monene ma na kũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu, kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ, gwata ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩa iria ciothe ciombirwo-rĩ, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai, o ũcio wĩ na Kristo Jesũ Mwathani witũ.
Meho leo. Bwana asifiwe. Si mnaelewa? Kwa hivyo Paulo ameangalia mambo mengi. Akaangalia mambo ya kifo, mambo ya kuishi. Bwana asifiwe. Akaangalia mambo ya nguvu zinaweza kuwa juu, zingine zinaweza kuwa chini. Akaangalia mambo mengi. Lakini kitu kimoja ambayo Paulo ameweka katika moyo wake ni kwamba akiangalia mambo hayo yote, hakuna kitu ambacho kinaweza kumtenganisha na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Na ndiposa nikasema kusimama kwetu siku hizi za mwisho ni pia kunategemea kuelewa kwetu, kwa sababu neno linasema kwamba hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai o ũcio wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Unajua huyo ni mtu ambaye amekata kauli, si ndio? Huyo ni mtu ambaye amekata kauli, amesema vile nimekuwa hapa, vile niko hapa, nimekata kauli na ninaendelea mbele. Bwana asifiwe. Ni kama kwa mfano mtu ambaye ameingia katika jeshi, mfano kama jeshi la Kenya ama jeshi la Marekani ama jeshi la kwingine. Si ukiingia pale unajua kuna siku moja mtaenda vita. Kwa mfano kama serikali iliyopita ya miaka ya wakati ya President Kibaki, kuna wakati jeshi letu lilienda upande wa Somalia, si ndio? Na kwenda pale unajua kuna hatari zozote, lakini hawa watu walikataa kwenda, nĩ maregire gũthiĩ, no nĩ moĩ kũrĩa marathiĩ kwĩna ũgwati, tondũ mathiĩ kĩ? Mathiĩ mbara-inĩ. Mwathani agocwo. Na hili neno Paulo anaonyesha kanisa kwamba vile tumeamini, tunafaa ndani yetu tuwe tumeelewa na tumemjua Mungu, kwamba mambo yote tunayokutana nayo tunajua kwamba hili jambo haliwezi kuniondoa. Upendo wa Mungu ni zaidi ya yale niliyoko ndani yake. I hope tunaelewana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza, na ndizo nimesisitiza kwa sababu ndio lilikuwa the main point. Kila mtu hapa, kama vile tumesoma katika John chapter 8 verses 31, amjue Mungu, na kujua kwako Mungu na kutembea na Mungu kutakuweka huru, na utatembea na Mungu siku nyingi pasipo kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo ninaweza kusema tunapoendelea kumtazamia Mungu na Mungu vile anatupigania vita vyetu, nikitaka tusome katika kitabu cha Second Chronicles 14. Hili ni neno ambalo overseer alitufundisha katika Wafalme wa Yuda. Kama umekuwa hapa mwaka uliopita, kuna mfundisho tulipewa na overseer wetu katika kitabu cha Second Chronicles Na 14, kupita kitabu cha Wafalme, Maundu ma Matukũ ma Tene wa Kerĩ, chapter 14, na kuna mfalme hapo nataka uone. Second Chronicles chapter 14, unaweza kutusomea verses 10 and verses 11.
Nake Asa agĩkiumagara nĩguo akamũtũnge, nao makĩarania ita yao gĩtuamba gĩa Zefatha o kũu Maresha. Hĩndĩ ĩyo Asa agĩgĩkaĩra Jehova Ngai wake akiuga ũũ: Atĩrĩrĩ Jehova, gũtirĩ ũngĩ tawe wa gũteithania ũteithio ũrĩa wĩ na hinya mũno, o na kana ũrĩa ũtarĩ na hinya. Jehova Ngai witũ, tũteithie nĩ ũndũ wee nĩwe twĩgiritanĩtie nawe, na tũũkĩte kũhũrana na kĩrĩndĩ gĩkĩ twĩhokete rĩĩtwa rĩaku. Atĩrĩrĩ Jehova, we nĩwe Ngai witũ, twagũthaitha ndũkareke ciana cia Adamu ikũhoote.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kulitokea vita, na wakati Asa alikuwa na jeshi kama la watu 300,000, alikuwa na kubwa na watu zaidi ama karibu milioni 1. Na huyu akamlilia Bwana, na ukiangalia hile ombi lake verses 11, hĩndĩ ĩyo Asa agĩgĩkaĩra Jehova Ngai wake akiuga ũũ: Atĩrĩrĩ Jehova, gũtirĩ ũngĩ tawe wa gũteithia, wa gũteithania ũteithie ũrĩa wĩ na hinya mũno na ona kana ũrĩa ũtarĩ na hinya. Jehova Ngai witũ, tũteithie nĩ ũndũ we nĩwe twĩgiritanĩtie nawe, tũhũrane na kĩrĩndĩ gĩkĩ twĩhokete rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe. Hawa ni watu wa Mungu, wamejipata katikati ya vita, lakini maandiko inasema kwamba wakamlilia Mungu. Kwa hivyo njia ya pili tunafaa kushinda vita vyetu ni njia ya uombezi. Na maombi yetu wacha iwe maombi ambayo yako katika msingi wa neno. Bible imetuambia kwamba Asa aliomba Mungu na akamkumbusha Mungu, usikubali wanadamu wakushinde. Ciugo cia mwisho hau verse ciatwĩra ndukareke ciana cia Adamu ikuhote. Wakamlilia Mungu akamwambia, wewe ndiye unayesaidia wanyonge, you help the weak against the mighty. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati umejipata katika hali ambayo ni ngumu, ndio maana nikasema ni vizuri tumjue Mungu. Unafaa kuwa na andiko ambalo unasimama nalo, kama vile Overseer alitufundisha the other time about kitabu cha Luke chapter 18. Akatuambia yule aliyekuwa anaenda kwa hakimu kila wakati, alitufundisha kuhusu maombi. Akatuambia yule mama alikuwa mjane, hakuwa na uwezo wa kuinfluence yule judge, lakini alienda kwake usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha na sisi tuwe watu ambao tunaomba, lakini tukiomba wacha tuombe kulingana na vile neno la Mungu linasema. Kwa sababu kama kanisa sio vizuri kuombea watu wengine wapate shida. Mwathani agocwo. Sio, kuna maombi yanaitwa witchcraft prayers ambayo watu huomba. Unaomba mtu mwingine watoto wake wapate shida kwa sababu ya jambo fulani ama jambo lingine. Unaombea fulani, ukisikia fulani amepata shida unafurahia. Hilo sio jambo la Ukristo. Hilo sio jambo la Ukristo. Maombi ya kuombea watu wengine wapate shida sio maombi mazuri. Maombi ya kuombea watu wengine wakufe sio maombi mazuri. Kwa sababu Yesu anasema kwamba yeye hufanya mvua inyeshe kwa watu wazuri na watu waovu. Bwana asifiwe. Tunafaa kukabidhi Mungu maombi yetu, tumwambie atusaidie, yatakayofanyika kwa watu wengine tumwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio vizuri kuombea watu mambo mabaya. Ni vizuri kuombea watu baraka ili maisha yako yaende kuenenda vizuri. Kwa hivyo tuwe watu wa maombi na tuwe tunaomba kulingana na vile neno la Mungu linavyosema. Jambo la mwisho nitakalolisema liko katika kitabu cha Genesis 35 kuanzia hapo mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na tunapoendelea ili Mungu aweze kutupigania kama watoto wake, ni vizuri tunajichunguza wewe wenyewe, tunaangalia kama bado tuko katika imani. Iwe unajichunguza mwenyewe, unajiexamine ama unajiita kama mkutano kidogo, unaangalia kama bado mnapelekana vizuri na Mungu. Na kitabu cha Genesis 35, Minister, unaweza kutusomea tunapoendelea kumalizia Genesis 35 hapo kuanzia verses 1, tusikie vile Yakobo alivyosema.
Nĩ Kĩambĩrĩria 35, twambĩrĩrie 1. Nake Ngai akĩĩra Jakubu atĩrĩ, "Ũkĩra wambate ũthiĩ Betheli ũgatũũre kuo, na wakĩre Ngai kĩgongona kuo, o we ũrĩa wakuumĩririe rĩrĩa worĩire Esau mũrũ wa nyũkwa." Hĩndĩ ĩyo Jakubu akĩĩra andũ a nyũmba yake o na andũ arĩa othe maarĩ hamwe nake atĩrĩ, Eheriai ngai cia kũngĩ iria irĩ thĩinĩ wanyu, mũtigane nacio, mwĩtherie na mũrute nguo iria mwĩhumbĩte, mwĩkĩre ingĩ.
Bwana asifiwe. No nginya wĩtherie. Lazima uangalie. Unajua sasa huyu Yakobo ni mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu, si ndio? Si alikuwa anamjua Mungu? Lakini katika safari yao kuna kitu ameambia watu wake. Jakubu akĩra andũ a nyũmba yake ona andũ arĩa othe marĩ hamwe atĩrĩ, eheriai ngai cia kũngĩ iria irĩ thĩinĩ wanyu na mũtigane nacio, mwĩtherie na mũrute nguo iria mwĩhumbĩte mwĩkĩre ingĩ. Kuna wakati unaweza kuta, unajua wokovu ni kama vazi, si ndio? Eti taguo. Sasa umevaa vazi la wokovu na ama umevaa vazi ambalo uko nalo kulingana na vile Yakobo anawaambia mko na mavazi ambayo sio masafi, lakini mnafaa mvae mavazi masafi, mwikire nguo ingĩ. Meaning that ukijichunguza unapoendelea sasa safari yako, kuna mambo ambayo unaweza ona haya yamenikuta, haya niko ndani yake, lakini hayampendezi Mungu. Njia ya mzuri ni ya kutubu na kuyaondokea na kupelekana vizuri na Mungu. Bwana asifiwe. Kama Yakobo alijipata pale, anakuta watu wake pia wengine wameshukua miungu. Unajua alikuwa na watu wengi. Alikuwa na watoto wa Lea, alikuwa na watoto wa Rachel, alikuwa na watoto wa Bilha, alikuwa na watoto wa nani mwingine? Arĩ na ciana cia Lea, cia Rachel, cia Bilha. Huyo mwingine alikuwa anaitwa nani? Bwana asifiwe. Sasa akakuta kuna mambo mengi yameingia katika hema yake, lakini maandiko imetuambia kwamba aliwaambia tuyaondoe. Kwa hivyo nilikuwa nataka kukuambia siku ya leo, kuna mambo ambayo Mungu atakuondolea na kuna mambo ambayo wewe mwenyewe utafanya nini? Kuri maundu Ngai angĩkwehereria, no kuri maundu nayo no nginya wĩke atĩa? Ĩra ũcio ũngĩ ũguo, harĩ maũndũ we wagĩrĩire kweheria. O toguo Jakubu eheririe, akĩra andũ ake meherie 1 2 3. Hata wewe kuna mambo unafaa kufanya nini? Kuondoa. Ukajua hili jambo likiangaliwa na mwanadamu linaweza kaa ni nzuri, lakini wewe mwenyewe vile mnapelekana na Mungu unasema hapa siwezi kupita tena. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kwamba Bwana atatubariki tunapoendelea kumtegemea. Na jambo la mwisho nitasema ni kwamba ninapomaliza sasa, kama Isaia vile alivyokutana na Mungu katika Isaia 6, wakati Isaia alitokewa na Mungu alijiona vile alivyo, akaona kwamba mimi ni mtu wa midomo michafu, ninaishi katikati ya watu ambao sio wasafi. Kwa hivyo Isaia alitakaswa na Mungu. Na wewe pia ni vizuri kama.